Katika kaunti ya Busia hutumia unga wa muhogo katika kupika ugali pekee ama muhogo wenyewe kuchemshwa na kuwa chakula. Hata hivyo, kuna manufaa mengi ambayo yanatokana na mmea huo iwapo utaongezewa thamani. Anastasia Mukabi ametembelea kikundi kimoja kinachoongoza ama kinachoongeza thamani kwa mihogo na kusaga unga wa kupika chapati katika wadi ya Marachi Kaskazini mjini Butula na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ambayo kikundi cha Butase huanza kila asubuhi katika kaunti ya Busia. Wanachama hawa huanza kwa kutoa mihogo shambani, kuoshwa, kuchambuliwa, kuoshwa tena na kuanikwa, kisha inasagwa na kuwa unga wa ngano. Wanachama hawa hukanda unga mpaka unga uwe laini, kisha wanakata vidonge kwa ajili ya kusukuma. Unavyotazama wanasukuma taratibu huku wakiweka shepu ya duara, kisha wanachoma chapati. Na sio chapati tu, bali wanapika mandazi pia kwa nia ya kupata pato.
Muhogo saa hii iko na manufaa kubwa kuliko hata vitu ingine, hata mahindi. Muhogo haina kitu ingine ati unasema utachukua mbegu ama utaweka fertilizer kwa mihogo. Hapana. Ukilima shamba yako unaweza kwenda kwa jirani akusaidie kwa vijiti na unaenda na unapanda kwa shamba.
Kulingana na mwenyekiti wa kikundi hiki Judith Olo, amesema kuwa tangu mwaka wa 2020 kikundi hiki kilipoanzishwa kuna faida kubwa amepata, huku akitoa wito kwa watu zaidi kukumbatia kilimo cha mihogo.
Mradi wetu tulianza wakati wa corona, tulikuwa tunafukuzwa sokoni, na sisi kama group tukakaa pamoja, tukaonelea kwamba mihogo ndio mmea yenye haina gharama, jua tu kuwa na pesa. Mahindi ingetaka mbolea, ingetaka mbegu, lakini mihogo tulikuwa tunapata hata mbegu kwa jirani, ndio tukaamua mradi wa muhogo. Tuanze mradi, tumepata faida nyingi sana. Kwa sasa hata logo nini huwa tunajivunia tuko na chakula mezani na pesa pia tuko nayo mfukoni.
Hata hivyo, licha ya manufaa na faida ambazo kikundi hiki kimepata, kingali na changamoto kadha wa kadha, ikiwa soko ambalo wanaamini iwapo watapata leseni kutoka taasisi ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini, yani KEBS, baadhi ya changamoto wanazopitia zitapunguka. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.